Kwa inapelekea mpaka wachezaji wanakosa morali na kukosa matokeo. Kwa nini? Wenyewe kwa wenyewe wana ukinzani. Kuna baadhi ya viongozi wanatamani Simba ishinde, kuna baadhi ya viongozi wanatamani Simba ifungwe. Kwa mkishakuwa na ukinzani huu ndani ya klabu, hamwezi kufanikiwa. Mimi nawapongeza sana Young Africans. Young Africans hata timu iteleke vipi, mashabiki, viongozi, wanachama wanakuwa ni kitu hiki kimoja. Ile kauli ya nguvu moja ya Simba leo imehamia kwa Young Africans. Kwa hiyo Young Africans wana umoja kuliko Simba Sports Club kwa sasa. Young Africans wakisema hiki kinaenda hiki, wakisema hiki kinaenda hiki. Hata ile kauli yao mbiu yao daima mbele nyuma mwiko inazidi kudhihirika na kauli ya nguvu moja ya Simba Sports Club ya Young Africans. Kwa hiyo Simba atakuwa jitathmini viongozi na mashabiki, wawe kitu chao kimoja, waende na slogan ya klabu yao nguvu moja, watafanikiwa kwenye kile wanachokihitaji wao Simba Sports Club. Unajua watu wengi sana wanajisahau kuwa madaraka yana wakati wake na ukomo wake. Madaraka yakipita na ukomo wake wanakuwa ni watu wa kawaida kama sisi, kama sisi tunavyokuwa hivi nje madaraka. Kwa Murtaza Mangungu asijiamini kwamba yeye ndio amemaliza kuwa mwenyekiti wa klabu ya soka ya Simba. Kuna wenye vitu walikuwa ndani ya klabu ya soka ya Simba wakapita na wakaondoka. Kwa nini uongozi wake uendelee kusema vibaya? Kwa nini uongozi wengine wanaopita wajisema vibaya zaidi yake uongozi wake unasema vibaya? Kwa hiyo anatakiwa ajitathmini mwenyekiti wa klabu ya soka ya Simba. Hiyo kadri Matola anavyoachiwa timu, unaona performance ya timu inakuwa ni tofauti na makocha wengine wakiwepo. Kwa hiyo mashabiki wengi wameenda mbali sana kusema kwamba Suleiman Matola apewe timu. Kuna baadhi mimi naungana nao, kuna wanaosema Matola apewe timu na kuna wengine pia wanasema Matola asipewe timu, wanasema Matola ni kirusi katika timu yao. Kwa nini nasema ni kirusi? Ni kocha ambaye amekaa Simba muda mrefu. Endapo Simba inakosa kuwa na kocha mkuu katika klabu ya soka ya Simba, akipewa Matola kuna muda na mechi mbili, mechi tatu anafanya vizuri, mechi zingine afanye vizuri. Kwa hiyo wanaosema ni kirusi, mimi nao naungana nao pia. Wanaosema Matola abakie Simba, mimi naungana nao. Kwa mimi naamini kwamba Suleiman Matola kama alikuwa anataka kazi Simba awe kocha mkuu, japokuwa sasa hivi ndio kaimu kocha mkuu wa Simba. Huku Simba anatafuta kocha mkuu mwingine. Umeona situation ya kwa nao Matola, kama anahitaji kuwa kocha mkuu wa Simba, inabidi naye kwenye kinyang'anyiro cha kutafuta kocha mkuu Simba peleke CV. Kwa sababu kocha aliondoka Dimitar Pantev na Matola, CV zao zilikuwa sawa, CV zao zilikuwa ziko sawa. Kwa hiyo issue tu ni utekelezaji tu wa majukumu. Ilionekana kwamba Dimitar Pantev alikuwa ni bora kuliko Matola, lakini Matola na Dimitar Pantev walikuwa kitu ni sawa. Kwa upande wake Matola atakiwa ajitathmini yeye kama yeye. Nimekaa na makocha wakubwa takriban 16, 15 ndani ya benchi la Simba na ndani ya misimu 8. Kitu gani nimekiongeza mimi kama mimi? Na stahili kuwa kocha mkuu wa Simba. Hapo sasa ndio kirusi kinapotokea hapo, ndio maana mashabiki wengine wanasema Matola ni kirusi. Sababu ukimwangalia Matola ni kocha pekee wa Tanzania alopata bahati kukaa na makocha wakubwa katika benchi la soka, katika benchi ya timu ya soka la Simba, Simba Sports Club. Nikikuelezeshea makocha waliokuja kipindi Matola yupo, wa kwanza Steven Van Steven akiwa kocha msaidizi wa Steven. Akija kocha mwingine ni Patrick Aussems Uchebe, Matola akiwa kwenye benchi. Masudi Liambona, Matola akiwa kwenye benchi. Makocha wangapi? Watatu ambao ni wakubwa. Akija Dimitar Pantev, Matola akiwepo. Akiwa Fadlu Davids Lamani, Matola akiwepo. Kwa hiyo baadhi ya makocha watano nimekutajia wakubwa, na makocha wengine wapo ambao akiwa chini ya Matola, Matola alifanya kazi nao. Kwa nini asiwe kocha apeleke CV katika klabu ya soka ya Simba? Sawa. Kwa nini Matola asipeleke CV? Kwa nini Matola asipeleke CV katika klabu ya soka ya Simba? Kwa hiyo Matola atakiwa ajitathminie kama yeye kwa sasa kitu gani atakiwa afanye. Kama anahitaji kibarua ndani ya Simba Sports Club, apeleke CV Suleiman Matola. Kama anahitaji kazi ndani ya soka ya klabu ya soka ya Simba, aachie ngazi, aachie hata ukaimu kocha msaidizi. Kwa unapoona hapo kuna kinyang'anyiro ambacho kuna kiuwanda ambacho amewekewa Matola, kwake yeye atakiwa afanye ya push ili aweze kupata mafanikio akiwa klabu ya soka Simba Sports Club. Yeye kama kocha mkuu, sio kama kocha msaidizi. Sio, umenielewa?
Kwa hiyo kama Matola ajitathmini yeye kama yeye apeleke CV ndani ya klabu ya soka Simba kwenye mnyang'anyiro wa kutafuta kocha mkuu ndani ya klabu hiyo.
Kwa nini useme apeleke CV ingalia kuwa yeye mwenyewe CV yake kaitengeneza pale pale Simba Sport Club na waajiri wake wanamfahamu vyema? Kuna haja gani ya yeye kupeleka CV? Kwa nini asiwe kocha mkuu direct?
Kupeleka CV ni jambo moja na kutengeneza CV ndani ya Simba ni jambo lingine. Kwa sababu Simba sasa anataka sasa kocha mkuu ndani ya klabu yao. Wewe ulikuwepo ndani ya klabu, kama una imani ya kwamba wewe unaweza kuwa kocha mkuu ndani ya klabu ya soka ya Simba, peleka CV zako. CV haitengenezwi kwa kuwa tu ndani ya timu kama kocha msaidizi. CV inapelekwa timu ambazo ulizofundisha. Licha ya kuwa Matola amefundisha Lipuli, ilikuwa anafanya vizuri zaidi. Sasa hivi ikiwa Simba anafundisha, kwa nini sijiamini kwa sasa ninahitaji kuwa kocha mkuu ndani ya klabu ya soka ya Simba kuliko kuwa kocha msaidizi? Ndio hapo unapochukua makablasha yako na vitu vyako, bwana, mimi nahitaji kazi, vitu vyangu hivi hapa. Kama unajiamini kufanya kazi. Ukiona mtu anashindwa kujiamini wala kufanya kazi, hawezi kupeleka CV. Kwenye changanyiko ukisema tafuta kocha, Matola, je, CV yake imefika? Katika makocha wanaomba kazi haijafika, maanake ajiamini kufanya kazi ndani ya klabu ya soka ya Simba. Anajiamini kwamba yeye anaweza kuwa kocha msaidizi ndani ya klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo Matola akitaka kutengeneza jina na kuheshimika ndani ya klabu ya soka ya Simba, apeleke CV kwa kocha mkuu wa klabu hiyo.
Sawa. Kwa matokeo tuliyokuwa tumeyazungumza kama kocha mkuu, hii inaashiria kwamba Suleiman Matola anaweza akawa ni kocha mzuri na akaiongoza Simba.
Inawezekana anaweza kaiongoza Simba kwa sababu sisi timu zetu za Kariakoo hazina utamaduni wa kuamini makocha wazawa. Kigezo cha kwanza, je, anapeleka CV Simba, Simba yenyewe atamuamini kumpa timu Matola? Si umenielewa? Kama unapeleka CV katika hiyo timu, je, inakuamini kukupa timu? Ushaifanyia kazi? Japokuwa ulisha kucheza klabu hiyo. Kwa kuna vitu viwili hapo vinakinzana. Kupewa kazi ndani ya soka ya Simba na kuaminiwa na klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo yeye amejiamini, je, timu inamuamini? Kwa hiyo kwenye kustahili, anastahili kuwa kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba kwa sababu amechota knowledge baadhi ya makocha wakubwa waliopita na klabu ya soka ya Simba. Kwa uelewa wangu mimi anafaa kupeleka CV na kuona na kupatia kazi kuwa kocha mkuu ndani ya klabu ya soka ya Simba, kwa sababu amekaa na mabenchi ni makocha wakubwa zaidi ya makocha tunaoona.